Bushraah TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل للأرواح مواسم للصفاء. الحمد لله الذي جعل للأرواح مواسم للصفاء وجعل للعباد أبواب الاصطفاء وأفاض على الوجود من نور السكينة والبهاء، فجعل يوم عرفة مطلعا للأنوار ومحوا للأوزار وموطنا للرحمة والغفران من ملك الغفار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تطهر الجنان وترقي مقام الإيمان. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين ونورا للأبصار، صلى الله عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار. وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، وأحثكم على طاعته وطاعة رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخواني في الله، أما baada ya kumhimidi anayestahiki himdi na shukrani Alhaqu subhanahu wa ta'ala, pamoja na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hakika ni neema kubwa ikiwa tupo katika mausimul khair, katika siku bora zaidi ambazo kwamba ni siku bora zaidi katika mwaka mzima, nazo ni siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ndugu katika iman, ikiwa utukufu kama huu, pamoja na kwamba zote ni tukufu kiujumla, lakini zinapambwa utukufu kama huu kwa sababu ya siku ya 9 na siku ya 10 katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Amma unwanu khutbatina al-yawm sayakun hawla yawmi Arafa. Khutba yetu ya leo unwani yake insha Allahu taala tutazungumzia kuhusu fadla na adhama ya siku ya Arafa. Ni upi ubora na utukufu wa siku hii ya Arafa na ni ipi daraja yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, ma huwa al-yawm Arafa? Kwanza, ma huwa yawm Arafa, ni ipi hiyo siku ya Arafa? Yawm Arafa huwa al-yawm at-tasi' min shahri Dhul-Hijja, ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhul-Hijja. Walimadha summiya yawmu Arafata biyawmi Arafa? Kwa nini hii siku yaumu Arafa ikaitwa jina hili yaumu Arafa? Kwa sababu Waarabu wanasema likulli ismin nasibun, kila jina huwa lina fungu katika lile jina. Ama mara nyingi majina yanapotolewa ni kwa sababu ya tukio fulani ama kitu fulani. Sasa ni sababu gani ikasababisha hii siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja iwe inaitwa yaumu Arafa? Asbab, ulama wametaja asbab tofauti. Wa min dhimniha, na miongoni mwa sababu kama hizo wanasema kwamba taarafa abuna Adamu alayhi salatu wassalam wa ummuna Hawa, Walijuana na kutambuana baada ya kuteremshwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya muda mrefu wakapatana katika siku ya tisa na katika sehemu ya Arafat. Sasa siku kama hii ikaitwa yaumu Arafa. Sababu nyingine wanasema kwamba hapa ni sehemu ambayo kwamba Nabiullah Ibrahim alikuwa akifundishwa manasikul hajj na Jibril alayhi salatu wassalam, akawa anamuuliza a'arafta, je, umejua haya ninayokufundisha? Ibrahimu akawa naye anasema araftu, nimejua. Siku kama hii nayo katika jabali hili la Arafat, alipoulizwa swali kama hili, aliposema araftu, na watu wakasema kwamba sehemu kama hii ikaitwa Arafat na siku kama hii ya tisa inaitwa yaumu Arafa. Sababu nyingine ni kwamba Nabiullah Ibrahim aliota ndoto katika yaumu tarwiya, siku ya nane katika Dhulhijja, lakini akawa yupo na shaka, akaiota tena ndoto kama hii katika siku ya tisa. Faarafa Nabiullah Ibrahim akajua anna dhalika min Allah ta'ala, kuwa hiyo ndoto ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akisema ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Ibrahim anasema mimi nimeota katika usingizi kwamba mimi nakuchinja wewe mwanangu, waonaje wewe katika hii ndoto? Sema faarafa dhalika anna dhalika min Allah ta'ala, ilikuwa ni siku hii ya tisa ya Dhulhijja. Kwa hiyo siku hii ya tisa inaitwa yaumu Arafa. Ya ibadallah, inna yawma Arafa laysa yawman adiyan min ayami dunya bal huwa sayyiduha wa a'zamuha qadran 'inda Allah tabaraka wa ta'ala. Siku ya Arafa siyo siku ya kawaida kama siku nyingine katika masiku ya dunia. Siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba ni tukufu na ni bwana wa masiku katika mwaka mzima na siku za dunia. Siku hii yaumu Arafa ikhtassahu Allah subhanahu wa ta'ala bilfadli walmaghfirati warahmati wal'itqi minan nar. Mwenyezi Mungu ameifanya hii yaumu Arafa ni siku special ambayo kwamba ndani yake kaeka ofa, kaeka fadla, kaeka utukufu, kaeka rahma, kaeka msamaha ndani ya siku kama hii yaumu Arafa. Akaweka kwamba kwa sababu ya utukufu wa siku kama hii Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake, Mwenyezi Mungu anawaleta waja wake karibu, Mwenyezi Mungu anawajalia waja wake wale ambao kwamba walikuwa wamehukumiwa kuingia katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu anawatoa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba ni kubwa. Tuangalie Al-Qur'anul Karim, kaifa ihtafa Al-Qur'anul Karim biyawm Arafa, ni vipi Qur'anul Karim ilivyoishashia siku hii ya Arafa. Ukienda Suratul Baqara aya 198, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min arafatin fadhkuru Allaha 'inda al-mash'ari al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qabl lamina adh-dhalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba sio madhambi wala sio makosa mnapoimaliza al-uqufu bi Arafa, mnapoenda katika ile almabitu bi Muzdalifa, kufanya biashara, kutafuta maisha katika wale ambao kwamba wako katika haji. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wamtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo kwamba amewaongozeni nyinyi. Anakitaja Jabali Arafat na haitaji isipokuwa hii sehemu imetajwa kulinganishwa na ibada hii ya alwuqufu bi Arafa ambayo kwamba ni siku ya tisa. Ukienda katika sura ya 85 Suratul Buruj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia kiapo, anasema was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapia mbingu na manazil ya kaukab. Anaapia mbingu kwamba hii mbingu ndani yake kuna manazil, kuna sayari nyingi. Kisha anaiapia siku ya Kiyama, anasema wal yawmil maw'ud. Kisha anaapia washahidin wa mashhud, anaapia kila shahidi na kila mwenye kushuhudiliwa. Lakini Al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika musnad yake anasema qala Sayyiduna Ali wa Abu Hurairata wa Ikrimatu wa Qatadatu wa ghayruhum anna shahida huwa yawmul jumu'ah, kwamba hii ashahid ni siku ya Ijumaa, wal mashhuda, na hii al mashhud yawmu Arafa, ni siku ya Arafa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an ameitaja siku kama hii Qur'an kwa ukubwa na utukufu na kuonesha kwamba siku kama hii sio siku ya kawaida. Ukienda katika sura ya 89 aya ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile pia anaiapia siku kama hii, anasema washafi'i wal watr. Ulama as-salaf katika al-mufassirin wakasema kwamba ash-shafi'i huwa yawmun nahri wal watr yawm at-tasi min Dhul-Hijja, ambao kwamba ni yawm Arafa. Kwa hiyo alhasil, maneno ya Al-Qur'an al-Karim, ayat katika Al-Qur'an al-Karim zinaonesha utukufu wa siku kama hii. Lakini tukienda katika ahadith, katika Sahih al-Bukhari, hadithi imekuja kutoka kwa Sayyidina Umar, anna rajulan min al-yahudi qala li Umar ya amira al-mu'minin ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alayna ma'shara al-yahudi unzilat au nazalat latakhadhna dhalika al-yawma 'ida. Kuna Myahudi alimfuata Sayyidina Umar, wakati wake ni amiri al-mu'minin, anamwambia wewe kiongozi, amiri wa waumini, kuna aya katika kitabu chenu mnakisoma hiyo aya, lau aya kama hiyo iliteremshwa sisi Mayahudi, basi tungeifanya siku kama hiyo iliyoteremshwa hiyo aya kwamba ni siku ya furaha, ni siku ya Eid. Sayyiduna Umar anamuuliza huyu Myahudi, ayu ayati, ni aya gani hiyo ambayo kwamba unaizungumzia? Huyu Myahudi akaisoma aya, akisoma kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida aya 3 anasema kwamba leo nimeikamilisha dini yenu na nimewatimizia neema yangu na nimeridhika na nyinyi kwamba Uislamu ndio dini. Sayyiduna Umar akasema inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi wal makana alladhi nazalat fihi. Wallahi, hakika mimi najua siku iliyoteremka, najua wakati iliyoteremka hiyo aya. Nazalat, hiyo aya iliteremka, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaimun bi'Arafa yawm al-jum'ah. Sayyiduna Umar anamwambia huyu Myahudi, hiyo siku iliyoteremka aya najua, na wakati ulioteremka pia naujua ni wakati gani. Ni siku ambayo kwamba Mtume alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafat katika siku ya 9 ya Dhulhijja, siku ya Ijumaa, hiyo aya ikateremka. Sasa aya kama hii bado inaonyesha utukufu wa kutimia kwa dini yetu, kumbe ni katika yaumu Arafa. Kukamilika kwa dini yetu ya Uislamu kumbe ni katika siku ya Arafa. Kumbe sisi kuridhiwa kwamba tuwe ni Waislamu ilikuwa ni siku ya Arafa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba siku kama hii sio siku ya utani wala sio siku ya kughafilika. Ni usiku ama ni siku ambayo kwamba tujitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, siku kama hii ni kubwa na ni tukufu. Khutba zinasomwa, Qur'ani inasoma, ahadithi zinasoma, maneno wanazuoni yanasoma kwamba hizi siku 10 ni tukufu Na utukufu wake ni tukufu hata kuliko Ramadhani. Lakini masikitiko ni kwamba sisi tumeghafilika na masiku 10 haya ya Dhulhijja. Ulama wakasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka al-iqbal fi Ramadhan. Katika Ramadhan Mwenyezi Mungu ameweka ikbal kwamba watu watake ile kufanya ibada. Hata yule ambaye kwamba hujawahi kumuona msikitini, Ramadhani unamuona. Na cha ajabu unamuona paka katika qiyamul layl. Kwa nini unamuona? Kwa sababu unaambiwa inapoingia Ramadhani sufidat shayatin, mashaitani wanafungwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Dhulhijja akaika ni majalul ijtihad, ni uwanja wa kufanya ijtihad. Mwenyezi Mungu hakumfunga sheitani katika Dhulhijja, pamoja kwamba ni tukufu zaidi kuliko Ramadhani, lakini watu wameghafilika. Utaona ni uzito kufunga, ni uzito kutekeleza ibada, ni uzito kuswali sunna, ni uzito kutoa sadaka, kwa sababu sheitani bado yuko round, yuko na sisi, yuko pamoja na sisi. Sasa ikhwani fillah, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anataka kujua wale wenye kusadikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kina nani, wale ambao kwamba wamejitolea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kina nani. Ikhwani fillah, angalia utukufu wa siku hii ya Arafa. Ikiwa Lailatul Qadri hatujui huwa ni usiku gani, lakini yaumu Arafa imewekwa wazi, ni siku ya 9, tena ni mchana, si usiku, ni mchana. Lakini utaona watu wameghafilika na mchana kama huo Arafa. Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba khudhu nisfa dinakum min hadhihi al-humaira, chukueni nusu ya dini yenu kutoka kwa huyu mwanamke mrembo Mama Aisha. Nusu ya dini ichukue kutoka kwa Mama Aisha. Sikiliza Mama Aisha anasema nini? Anasema kwamba alimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min yawmin, hakuna siku yoyote katika masiku ya dunia, akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar, hakuna siku yoyote katika masiku ya dunia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaacha huri na moto, anamwacha huri mja na moto kuliko siku hii ya Arafa, min yaumi Arafa, kuliko siku hii ya Arafa. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyataja haya maneno, na yeye ndio afsahul arabi wal ajami, ni mfasaha zaidi wa Waarabu na wasokuwa Waarabu. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza haya maneno akisema ma min yaumi, hii ma wanaiita kwamba imekuja hapa ni nafi, ni yenye kukanusha, hakuna ma min yaumin, hakuna katika siku yoyote. Lakini kisha Mtume akasema kwamba, akaleta istithna kwamba hakuna siku yoyote ambayo kwamba Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anaachia watu shingo huri na moto kuliko siku ya Arafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaacha watu huri na moto kuliko siku hii ya Arafa. Wa innahu la yadunu, na yeye Allah anakurubia. Ulama katika sharhi ya Al-Imam An-Nawawi akasema kwamba la yadunu maana yake kwamba Allah anaikurubisha rahma yake kwa waja wake, rahma inakuwa ipo karibu mno. Thumma yubahi bikumul malaika, kisha Mwenyezi Mungu anajifakhiri mbele ya malaika. Fayaqulu, Allah anasema ma arada haula, ni kitu gani wanataka hawa? Watu gani hawa? Ni watu ambao kwamba wako katika viwanja vya Arafat, watu ambao kwamba wamefunga, hawapo haji lakini wamefunga katika siku ya Arafa, watu ambao kwamba wapo misikitini wanaisoma Al-Qur'an Al-Karim, wamesimama wanasali, watu wanaotoa sadaka, watu ambao kwamba wamejiepusha na kuzungumza maneno ya uongo na maneno ambayo kwamba yasiyofaa. Mwenyezi Mungu anauliza malaika, ma arada haula, wanataka nini hawa?
Kisha Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, ishhadu malaikati, shuhudilieni ni malaika wangu, anni qad ghafartu lahum, kuwa mimi hakika yangu mimi nimewasamehe katika mchana huu wa Arafa ama siku hii ya Arafa. Wa fi riwayati li Muslim, katika riwaya ya Muslim anasema kwamba ishhadu malaikati anni qad ghafartu lahum, anawashuhudilisha malaika kwamba Allah amewasamehe watu kama hawa ambao kwamba hawakughafilika na siku kama hii tukufu ya Arafa. Sayyiduna Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la yabqa ahadun, habaki yoyote, yauma Arafa, katika siku hii ya Arafa, fi qalbihi mithqalu dharratin min iman illa ghufira lahu, hakuna mtu yoyote katika siku hii ya Arafa katika moyo wake kuna uzito mdogo wa iman mfano wa dharra, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamsamehe mtu kama huyo. Mtu kama huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe. Mmoja katika watu akauliza, li ahli Arafata khasatan ya Rasulullah am linnasi amma, je, hii huu msamaha ni kwa watu ambao kwamba watakuwa katika Arafa ama ni kwa watu wote hata wasiokuwa katika manasikul hajj? Mtume asema la, bal linnasi amma, hilo la msamaha sio la watu wa Arafa peke yake, ni la watu wote. Kila alokuwa na uzito mdogo wa imani, imani ndogo, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Na tunaambiwa katika dhambi kubwa ambalo kwamba mtu analifanya katika siku hii ya Arafa ni mtu kudhania kwamba yeye hajasamehewa. Kule kudhania ndio kutenda dhambi, kwamba mimi nimesamehewa kweli yale niliyoyafanya mimi. Huko kudhania huko ndio makosa yenyewe na ni dhambi yenyewe. Kwa hiyo siku kama hii ulama wakajiita kwamba ni yaumul mubahati ilahiyya, ni siku ya kujifakhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anajifakhiri mbele ya malaika. Nyinyi si mlisema kwamba mwanadamu atamwaga damu katika ardhi, atafanya ufisadi katika ardhi? Mwangalieni mwanadamu ni namna gani ananiabudu, ni namna gani ananiogopa, ni namna gani anajitolea kwa ajili yangu. Sasa ikiwa Allah anajifakhiri kwa wale ambao kwamba wamejitolea, je, mimi na wewe ambao kwamba tumejisahau, vipi Mwenyezi Mungu atajihisi ndani ya nafsi yake? Mfano, wewe umemchukua rafiki yako, umemsifia mwanao kwamba mwanangu ana adabu, mwanangu ni mtiifu, si kama vijana wengine wa siku hizi. Umemchukua rafiki yako, unaingia naye ndani ya nyumba, umeketi ndani ya nyumba, unamuita kijana wako. Kijana alipokuja, alipofika pale, anawatukana. Yale uliyoyasema utajihisi vipi kwa ule rafiki yako? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anakasirika sana kwa mtu ambaye kwamba hatakuwa ni mwenye kujichunga. Hii ni siku ambayo kwamba ni tukufu, lakini je, kila mmoja Mwenyezi Mungu atajifakhiri naye? Kuna watu ambao kwamba Allah anajifakhiri nao. Sasa kaifa nakunu min ahli almubahati alilahiyya, vipi tutaingia katika watu ambao kwamba Allah anajifakhiri nao? Awalan yajibu alaina an natub, kitu cha kwanza tatakana tufanye toba kwa Allah. Atakhalli kabla atahalli, kwanza ni uvue ile tabia mbaya ndio ujipambe. Ikiwa una nguo chakavu, umenunuliwa nguo mpya ama umenunuliwa kanzu mpya, ile kanzu mpya huwezi ukaivaa bila kuoga, kama sivyo? Ikiwa utaivaa hali ya kuwa wewe unanuka jasho, ile kanzu mpya haitaonekana. Hey, ile kanzu ni kali, lakini harufu baba haizuiliki. Sasa kwanza jisafishe kabla hujafanya nini, kujipamba na mambo ambayo kwamba ni mazuri. Kwa hiyo tunaingia katika yomu Arafa hali ya kuwa tuwe ni wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hali ya kuwa ni wenye kuziacha tabia zetu mbaya, hali ya kuwa ni wenye kujisafisha, kisha tujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha pili ambacho kwamba tukifanye ni kitu gani? Tudumu na swala za faradhi. Kabla ya suna tuangalie faradhi tumetimiza, tutekeleze faradhi. Tukishatekeleza faradhi tuendelee na sunna. Na kubwa la tatu ambalo kwamba tulifanye, hii ni siku ya saum. Sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba riwaya iliyokuja kwa Abi Qatada alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam an siyami yaumi Arafa, kuhusu kufunga kuhusu hii siku ya Arafa, Mtume akasema kwamba siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Hii funga ya yaumu Arafa, Mtume anasema hii natarajia na nadhania mbele ya Allah kwamba hiwe ni kafara, yani iwe ni sababu ya kupata msamaha kwa mwaka uliopita kabla ya Arafa na mwaka ambao kwamba utakuja baada ya Arafa. Yani miaka miwili unapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwaka uliopita na mwaka unaokuja, kwa sababu ya kuifunga siku moja. Angalia ofa ilivyokuwa kubwa hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Mwenyezi Mungu tu anataka tu kwamba sisi tusiingie katika hasira zake. Ikiwa wewe kila mwaka unaifunga hii siku ya Arafa, hata kama unatenda dhambi, kweli utakuwa ni mwenye kusamehewa kwa sababu ya siku moja kama hii ya yaumu Arafa. Lakini kufunga kwako, je, unafunga hali ya kuwa umejihifadhi na umejistiri na unatimiza masharti ya siyam? Isije ukawa unafunga lakini unaiharibu somo yako, ukawa umeshinda njaa. Kitu cha tatu, hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas anasema kwamba kana fulanu radifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma Arafa. Kuna mtu fulani alikuwa amepanda kipando nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hii ya Arafa. Sasa huyu kijana, faja'ala alfata yulahidhu an-nisaa wa yanzuru ilayhinna. Huyu kijana aliyopanda pamoja na Mtume katika kipando akawa anaangalia huku na huku, akiwaangalia wanawake, akiwashangaa wanawake. Faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasrifu wajhahu biyadihi miraran, Mtume naye akawa anaugeuza uso wake mara kwa mara kwamba usiangalie huko, hebu angalia huko, usiangalie huko. Ikawa hili jambo linatokea mara kwa mara, kama tunavyojua kwamba ubarobaro ni kipande cha wenda wazimu. Yule yule unayemuona leo anaswali, unaweza mshangaa hapo nje, akitoka nje ashasahau kwamba ni yeye anaswali, kwa sababu mabarobaro ndipo alipo. Sasa huyu kijana akawa anajisahau kila time, anaangalia huku na huku, akiwaangalia kina nani, wanawake. Wajaala yulahidhu ilayhinna, huyu kijana akawa kila kirudishwa kichwa kikiambiwa angalia mbele, anajisahau, anaangalia wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu kijana, ibna akhi, ewe kijana wa ndugu yangu, inna hadha yaumun, hakika hii siku ya leo yaumu Arafa ni siku man malaka sam'ahu wa basarahu wa lisanahu ghufira lahu, ni siku ambayo kwamba mtu akimiliki masikio yake, wa basarahu, akamiliki macho yake, wa lisanahu, na akamiliki ulimi wake, ghufira lahu, mtu kama huyu atasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumiliki kwanza, miliki masikio yako, hakikisha masikio yako yanasikiliza anachokiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Umiliki macho yako, hakikisha macho yako yanatizama sehemu anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Umiliki ulimi wako, hakikisha ulimi wako hautamki isipokuwa linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio salafu saleh walikuwa ikifika yaumu Arafa, ikiwa hayupo haji mtu, basi anabakia msikitini kujiepusha na kutizama sehemu ambayo kwamba sio salama.
Kujiepusha kusikia maneno ambayo kwamba hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiepusha kutamka maneno ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba tukizingatie chingine ni kwamba tumiliki nafsi zetu, tuwe tutatamka maneno mazuri. Na kitu chengine kikubwa cha kukifanya ni ad-dua, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu unapomwomba anafurahika, tofauti na sisi binadamu. Mwanadamu unapomuomba leo atakusaidia kiubinadamu, kesho atakusaidia, siku ya tatu atakuchukia. Na ukitaka kuwa na rafiki hudumu naye, hakikisha umuombe. Hakuna hata siku ukiwa na tatizo na muomba, basi yule mtu kama yule utaishi naye siku zote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu anakasirika ukiacha kumuomba. Wa bunayya adamu hina yusalu yaghdhabu, mwanadamu unapomuomba anakasirika. Kwa hiyo wa kumuomba ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo yako yapeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna siku ambayo kwamba ni ahas, ni ahlan lidua, inastahiki watu wamuombe Allah kama siku hii yaumu Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu duai duau yaumi Arafa, bora zaidi ya dua ni dua ambayo kwamba inaombewa katika siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na kile kilma bora nilichokisema mimi Rasulullah na manabii waliotangulia kabla yangu mimi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kilma bora alichokisema yeye Rasulullah na waliosema manabii waliotangulia ni kalima kama hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiki ni kilma bora ambacho kwamba wewe kikariri katika mchana huu wa Arafa. Ukisema utaleta mara 1000 fa ahlan wa sahlan. Ukisema utazidisha zaidi hapo ni kwa ajili yako. Waswahili wanasema kwamba muomba chumvi huombea chunguche. Kwa hiyo wewe mwenyewe vile unapotaka, unapojua kwamba wewe unataka kupika namna gani, basi ndio utanunua chumvi kwa namna unavyotaka wewe. Sasa wewe ukiwa unataka mambo ya khairi zaidi, kithirisha hiki kilma zaidi. Ikiwa wewe unatosheka na mara moja, shauri zako. Lakini kumbuka kuna watu wanaleta zaidi ya hivyo. Kuna watu wamejitolea kwamba mimi nimeweka kilma kama hiki, labda kabla ya yaumu Arafa ameleta zaidi, na ikifika siku hiyo labda amejiwekea mimi nitafanya mara 10,000. Kwa hiyo ikhwani fillah, kilma ambacho kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuhusia ni kilma kama hiki cha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na Mtume ana maana yake kusema hivyo ni kwamba unapokisema hiki kitu, labda usiombe yale matatizo yako, Allah anajua kila unachokihitaji wewe. Kwa kukariri tu hili neno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia lile ambalo kwamba unahitaji. Kwa hiyo haina haja useme mimi nataka hiki nataka hiki, kariri hili neno. Mwenyezi Mungu yeye ya'lamu ma fi dhamirika, anajua katika dhamiri yako unahitajia nini na ni kipi ambacho kwamba ni kizuri kwako wewe. Sasa kwa kukariri neno kama hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala unamfurahisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia takwa lako. Tukiangalia tu kama tukimalizia kisa cha Dhannun, Nabiullah Yunus. Nabiullah Yunus alipopata na matatizo, yuko ndani ya samaki, tumbo la samaki. Hakusema ya Rabbi niko ndani ya tumbo la samaki. Kilima gani alizungumza? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sasa manabii wanatufundisha kule kusema kwamba mimi na matatizo mingi, hakuna mtu ambaye kwamba anajua mashida zangu. La, Allah anajua. Ukitaka siku zote mtu akusaidie, haina haja umuombe.
Ikiwa mtu ni tajiri, ukitaka kusaidia msifu yule mtu. Ukimsifu, labda hata lile tatizo lako lilikuwa ni shilingi 100, atakupatia 1000 kabla hujamwambia tatizo lako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kusifiwa, na hakuna namna ya kumsifu kama kukitaja kilima kama hiki, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.